Na ziwe zinapitika kwa urahisi, lakini pia kwenye masuala ya elimu watu pia wanahitaji miundombinu izidi kuboreshwa. Kwa hiyo mi naamini kitu ambacho amefanya Mheshimiwa Rais pale Zanzibar kwenda kuwashukuru, naamini ni jambo zuri sana kwa sababu amewakumbuka wananchi ambao wamemweka katika nafasi nzuri, nafasi ya ubunge, lakini pia ametoka hapo sasa hivi ni rais. Kwa hiyo sifa imerejea ndani ya jimbo lake.
Tena rais wa kwanza mwanamke. Umeona bana.
Yes.
Lakini kwa nini mbaya nani Kinasha, mheshimiwa ambaye alikuwa anapambania ubunge sasa hivi ni mheshimiwa rais. Inabidi aangalie kwake kwanza, si ndio hivyo?
Ya, na ndio maana nakwambia hivi, unapotoka nyumbani ukapata huko unapokwenda, lazima utizame nyumbani, Ya, alafu ukisharejesha nyumbani ulipotoka kwa vizuri, basi si neno mbaya hata huko ulipo ukapajenga kukawa pazuri.
Urudishe nyumbani kwanza.
Ni sawa sawa tu wakati mwingine mko hapa mjini mnacheka nini na nini, tunakujua wewe bwana unazo sana, lakini tukikusafirisha tukipeleka nyumbani kwenu huko siku hiyo ushakuwa mauti, ndugu yangu, kibanda kinaanguka. Kwa hiyo ni vema kurejea kwao, na ni pongezi kwa wananchi hao kwa sababu wamepata bahati pia, wamekuwa na mbunge lakini ndio yeye amekuwa rais.
Umeona sasa.
Kwa hiyo si neno mbaya kwenda kurejesha shukrani, lakini kuitengeneza pia, maana alikuwa mbunge wa pale, hawezi akapaacha. Yeah.
Mheshimiwa Rais huyu hapa.
Bado najihisi nina deni na Tasani, kwa sababu isingekuwa nyinyi safari niliyofika leo nisingefika. Ilikuwa nyinyi ambao mlininyanyua kwa kura, nikawa mbunge. Ndani ya bunge nikafanya mambo kadhaa, wakaniona natosha, wakanipendekeza kuwa makamu wa rais, na sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Tasani na sio kwengine, ni Tasani. Kwa ndugu zangu, bado na deni na Tasani. Na leo hapa nimesikiliza changamoto zilizotajwa, niwahakikishie nazichukua na kwenda kuzifanyia kazi ili niendelee kupunguza deni na Tasani.
BT Busy Traffic 2022 Mega FM FM. Tupo vizuri.